Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, tunawasalimu kwa jina la Yesu. Naitwa Sifa Modei, nimeokoka na mpenda Yesu. Nipo kwa bibi hapa ambaye ni Mwajuma, nafikiri kila mmoja anamfahamu. Sasa nimekuja kumtembelea na kuna hali ambayo nimemkuta ambayo anayo haiko sawa. Ni mgonjwa, ila sitamsemea sana, nitamwomba yeye mwenyewe aweze kuwajulisha hali ambayo aliyokuwa nayo. Mama, uweze kuwajulisha watu wako ili waweze kuelewa hali yako uliyokuwa nayo.
Mimi ni mgonjwa kweli. Ilikuwa siku ya kwanza ya Ijumaa iliyopita. Nikasikia baridi mbaya. Kusikia baridi mbaya saa vile mtu yuko mtoni kabisa wenye maji ya baridi sana. Sasa nikajielekeza hapa kwenye kajua hivi, ngali nachomoka.
Ndiyo.
Na hapo nikaona saa vile ufahamu unapotea. Nikajiona kama ufahamu unapotea, kukaja wengine baba tunaishi naye siku nyingi hapa, miaka mingi hapa, Papa Idi ndio akaja sasa kunitingiza pale, hata akaona kutingiza kwenye iko ananitingiza hata sina ufahamu kabisa.
Hali haiko sawa.
Ndio akanishika kwenye mikono yake kunibeba, basi akanisaidia matunzo matripo, nikawekwa tatu, ile ya tatu ndio nami nikaanza kuona saa ufahamu unarudia. Huyu papa kanitia tripu tatu, ile ya tatu kabisa. Ya kwanza ilikuwa saa vile maji inamimilikwa kwenye mtungi. Ya pili inamimilika kama kwenye mtungi. Ile ya tatu ndio nikapata ufahamu.
Ndio kazinduka. Pole sana.
Nikawa na ufahamu. Ndiye akasema usiseme maneno mingi kwa gisi nilikukuta pale kwenye kajua kangali kanachomoka. Ukali kimya tu, hii trip imalizike. Basi na mpaka hivi akanisaidia na wengine vidonge makomplime, wengine kwa kunwa. Basi akaja sasa kubakia hapa nyumbani. Hapa nyumbani tena akaanza kunipa wengine bukomplime, akanipa wengine vidonge, nikaanza tumilia hapo, nikaanza kuinua hapo hapa hapa nyumbani. Ndio magumu nilipata hiyo, nilishangaa.
Pole sana. Hivi unajisikiaje?
Kwa sasa hivi nasikia nguvu zaidi.
Ndiyo.
Lakini hivi naweza sema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali nilikuwa pale ile wakati Idi kunigusa, kunibeba.
Umeisha pimwa?
Alinipima vile vipimo vyake vya nani, vya pressure.
Amegundua ni nini?
Alisema alipata pressure na akapata malaria kali sana. Ndio vile nieleze. Pressure aliona, akaona na malaria ilikuwa kali sana.
Okay. Yaani ulikuwa na malaria kali. Tena ulikuwa na pressure.
Kali.
Bibi, unawazawaza nini bwana?
Sijui ile siku sikuwa nawaza hata kitu. Ni kusema ni vile tu, lakini sikuwa nawaza hata kitu.
Ndiyo. Pole sana. Mungu akuponye.
Ilipitia mwile ile malaria kali. Njaa ikabinduka kabisa.
Pole sana. Hivi inaweza ikawa ni siku ngapi unasikia hiyo hali?
Ilikuwa tangu siku ya kwanza. Siku ya kwanza asubuhi wa siku ya kwanza.
Yaani tuseme sasa ni wiki, maana leo ni Jumapili.
Ni wiki. Leo ni Jumapili, inakuwa wiki.
Tuseme ni wiki maana kesho itakuwa hiyo Jumatatu. Tuseme ni wiki tu.
Wiki tu.
Yeah.
Wiki kabisa.
Pole sana.
Ndio hiyo.
Sasa ndugu katika Kristo, ni kama ulivyomsikia bibi, hiyo ndo hali ambayo tumemkuta nayo. Kwa kweli hata tulivyofika tulimkuta amekaa kwenye jua, na ni kama hivyo unavyotuona hapa, tumeweza kukalia kabisa kwenye jua, maana anajisikia baridi sana. Sasa ni msaada wako unahitajika kwa ajili ya kuweza kumsaidia bibi aweze kurudi kwenye hali yake ya usawa, na Mungu atakubariki sana. Na kitu ambacho kimetuleta sana ambacho ni muhimu ni zawadi ambayo ameweza kuzawadiwa na mtumishi wa Mungu aliyoko huko Beljiji. Mtumishi wa Mungu yupo huko Beljiji, anaitwa kwa jina la Nyarugie Jermi. Ngarukie Jermi.
Mtumishi wa Mungu anaitwa
Ngarukiye Germain.
Ye bibi anamfahamu sana huyo mtu. Mungu akubariki sana uliotoa zawadi hii.
Ngarukiye Germain.
Jeremy, ya ndiye amekupatia zawadi hii ili uweze kupokea. Ya. Labda unaweza ukawa na neno lolote juu yake. Karibu.
Naweza kuwa na maombi tu.
Maombi, karibu.
Kushukuru pamoja na maombi.
Ndiyo.
Ndugu Germain, na kushukuru baba. Mahali ulipo baba yangu, upango ulimo, nyumba napolalamo, kulala na kuamka baba yangu, Yesu awe kingo. Yesu awe kingo lako. Maana unapotoka nyumbani kwenda shambani, kazini, Yesu akupitie mbele.
Asante Mungu wetu. Asante Yesu.
Akupitie mbele baba. Maana mnaotembea katika mji huu unajaa vyuma vingi. Na hivi vyuma vilichongwa kwa mikono ya wanadamu, mikono inavyojaa najisi. Akukinge kwa hivyo vyote.
Kwa jina la Yesu.
Akubariki pamoja na wanao na mkewe, kama na mkewe nyumbani. Mungu awape zawadi.
Yes.
Mungu awape, awaongezee baraka, azirishie kuwaongezea baraka toka kwa yeye Mungu. Mimi sina chochote cha kuwalipa. Tizama jinsi nilivyo.
Amen.
Tawalipa nini mimi? Lakini toka kwa Mungu kuna baraka tele. Hata baraka za mwisho wa maisha yako ya mwisho, kula naye meza moya Yesu. Ni nyingine baraka. Hiyo nayo ni baraka. Kukupa pato ya kupata pesa nyingine baraka. Kukupa batoto nyingine baraka. Kukuadilia ufike mbinguni, wende uikale pamoja na watakatifu wengine nyingine baraka.
Amen.
Kwa Yesu Bwana ndipo naomba. Amen.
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 Amen. Amen. Asante sana. Ubarikiwe sana mtumishi wa Bwana uliweza kutoa zawadi hii. Sisi hatuna cha kukupa ila Mungu anajua. Mungu akubariki. Mungu Baba yetu uliye juu ya mbingu zote, utupae neema, tunasema asante. Tunasema asante na shukurani kwa kibali ambacho umetupa kwa ajili ya kuona jioni hii iliyo njema, tukiwa katika eneo hili la Mama Mwajuma.
Tunasema asante na shukurani. Tunakushukuru Baba katika jioni ya leo, siku ya Ijumaa hii, jioni ya siku ya Ijumaa. Mungu wangu Baba, nitakupa nini mimi Baba yangu wa mbinguni?
Baba, nimemkabidhi mikononi mwako uweze kumuonekania kwa hali ambayo ameelezea ni mdhaifu, umtendee muujiza, umguse kila mahali anapojisikia maumivu.
Wewe ndio utawalipa wote, wote watu walipe, wewe ndio tajiri wa matajiri, hasa wenye kuja na Mungu wetu, wenye kuja kuleta hizi zawadi, kuhesabia hatua zao za miguu yao.
Tunakataa magonjwa yanayoandama juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachia afya njema kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Sina cha kuwalipa,
Na kila kusudi lililosimama kinyume na mapenzi yako tunafunga na kulahani kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
sina cha kuwalipa. Wewe tena ndio una uwezo wa kulipa hatua za hawa wanakuja kusindikiza hii mizigo.
Tunabomoa madhabahu ya giza, lolote linaloandaliwa kwa ajili ya maisha yake lililo kinyume na mapenzi yako tunavunja kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, Yesu msaada, Yesu kingo, nao wakinge vyuma vinaotembea barabarani.
Tunakata koneksio za adui kwa jina la Yesu Kristo. Acha damu yako ifunike hema Bwana, mahali anapolala, chakula anachotumia kipate kuwa dawa tosha ya kuweza kutibu ambayo anayokwenda kujisikia maumivu ndani ya mwili wake.
Yesu, Yesu, lipe hatua zao, lipa hatua za huyu baba, lipa hatua za huyu binti, maana wewe ndio tajiri wa vyote.
Naamini ya kwamba utakwenda kuonekana, naamini ya kwamba utakwenda kutenda. Neema yako ipitayo fahamu zetu iendelee kuonekana juu yake.
Uwadhihirishe baraka tele toka kwako, kwa jina la Yesu wa Nazareth, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Acha jeshi la mbingu lizunguke eneo lote hili kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Tunaomba kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, kwa utukufu wa Kristo tunaomba hivyo. Amen.
Amen.